Katika kuzunguka kwangu katika uwanja wa Gombani Pemba, nimekutana na diwani wa wadi ya Mtoni wilaya ya Magharibi A. Nataka kujua hiyo kesho hiyo atazima zote, atawasha kijani ama vipi? Habari yako?
Nzuri ndugu mtangazaji. Kwanza na mimi nashukuru kuona vyombo tofauti nao wamekuja kutuunga mkono katika vijana wetu katika hizi shamra shamra za miaka 4 ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ikiwa mimi diwani wa wadi ya Mtoni wilaya ya Zanzibar na diwani wa chama cha CCM. Kwa hiyo tunajisifia kwa kweli, tunajisifia kwa sifa zote. Mimi nimeingia Pemba juzi, lakini toka nilipoingia Pemba nimehisi hali iko tofauti, yani iko kivingine. Ukiangalia miaka ya nyuma, majengo mingi na majengo yote haya ni katika awamu hii ya awamu ya 8 ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kuingia kwa vishindo kweli. Hapa tuna kila sifa kusema, tunazima zote, tunawasha kijani. Sasa na mimi nipo kama diwani wa wadi ya Mtoni, nimekuja kushiriki kwa hilo na niko tayari kuzima zote kuwasha kijani.
Sasa kwa hiyo unazima zote unawasha kijani. Haya, tangu ulivyofika hapa, yani umekuja Pemba una siku ngapi?
Nawasha kijani.
Yani katika una kawaida kuja Pemba ama ni siku za sherehe sherehe?
Sina kawaida ya kuja Pemba.
Kwa hiyo unakuja kwa siku za sherehe.
Mara nyingi nakuja siku za sherehe.
Haya, hicho kipindi cha nyuma ambacho umekuja hapa Pemba, umeionaje Pemba? Umepotea ama?
Nimepotea kidogo kwa sababu zaidi ya miaka 4 nilipoikanyaga Pemba. Na mpaka sasa hivi nilipokuja kwa kweli nimepotea mpaka nimeuliza.
Kwa hiyo maendeleo Pemba yapo.
Maendeleo yapo zaidi tena zaidi ya sana. Toka kuanzia mkoani kwenye bandari ukitembea sijui Tibirinzi, Ng'ambwa yenyewe, kwengine bado sijafika fika tu kutokana na mazingira, lakini Pemba iko inastahili sifa na pongezi kubwa tumpe rais wetu wa Zanzibar.
Sasa unaonaje mwamko hapa? Wananchi wanataka kujua mwamko wa Pemba katika kuzima zote na kuwasha kijani ukoje mpaka sasa? Na hizi shamra shamra tunaona uwanja wa Amani sasa hivi watu kama vile wanashusha maji, wengine wanapamba mastage, unaonaje mwamko?
Mwamko nimeona uko vizuri sana, hata wananchi pembeni pembeni, kutoka juzi na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sifa nyingi sana zinamjia rais wetu wa Zanzibar. Kwa pongezi. Yuko hivi hivi, kwa hiyo na sisi ndo tumevutiwa zaidi na kuzidi kumuunga mkono rais wetu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Kwa tuambie tena miaka 5 tena. Na tuzidi kama kawaida, vijana japo wameweka azma yao, wanazima zote wanaasha kijani. Lakini na sisi kama tuna CCM, sisi wana CCM wazee, basi na sisi tutabuni jambo letu katika kusherehekea miaka 4 hii ya vijana, na tumekuja kuunga mkono kwa hamasa zote. Mimi kama diwani nimepata mwaliko huu, nimefurahika kwa vijana, lakini vile vile najinasibu kwa chama changu. Hata nisingepata ule mwaliko, nilikuwa na faraja yote ya kuja kutembea Pemba. Sasa nije nione na kuja kuangalia Pemba na mabadiliko yake. Imekuwa Pemba sasa ya mabadiliko, sio Pemba ile.
Haya, nipo katika sehemu ambayo vijana hawa wanashusha maji ambayo sijui kama itatumika kesho ama vipi, lakini nataka maswali hayo nimuulize. Yupo mdada hapa. Karibu. Hujambo?
Si jambo.
Umzima?
Alhamdulillah, mshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sabrina Hashir Musa.
Sabrina Hashir Musa. Tuambie haya maji sasa yatatumika kesho ama yako katika maandalizi mengine?
Nafikiri upo ndani ya jibu kwa sababu maji haya yanashushwa hapa leo kwa sababu ya matumizi mamoja tu ya wananchi ambao watahudhuria kesho katika kilele cha maadhimisho ya miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Vile vile maji haya kama unavyoyaona sio tu maji kama yana nembo ya kawaida, lakini ni maji ambayo yana Stika ambayo imejumuisha QR code.
We.
QR code hiyo kwa ambao kesho watafanikiwa kuja katika uzinduzi huu au kilele hichi na uzinduzi wa kampeni ya Kijana na Kijani kisiwani Pemba, watafanikiwa kuscan QR hii ambayo itaonesha maendeleo yote ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyafanikisha katika kipindi chake hichi cha miaka 4.
Kwa hiyo haya maji mimi kama mimi nikiyapata, nikiskani tu naona kila kitu ambacho Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliyoyafanya katika miaka yake minne
Ndiyo, hii ni katika moja ya mafanikio ambayo serikali ya Zanzibar imefanikisha. Manake ni teknolojia ambayo inaendelea kukua. Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye maji tu, kwenye kipande cha stika tu, tuna scan ambayo itakuwepo pale katika ile stika, tutaona kila kitu ambacho yeye amefanikisha katika miaka yake hii 4 ya dhahabu, tunasema hivyo vijana.
ya dhahabu.
Ndiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, mimi nataka nikaskani sasa hivi. Sitaki nisubiri kesho, maana kesho naona kama nitachelewa. Haya mtazamaji, tumetoka kule tumeskani kwa simu. Nimeiba simu yangu sasa, sitaki tena nisirande bila ya simu. Nataka kujua nipo katika hili stage sasa. Hili stage litatumika kwa kitu gani hapo kesho? Nataka niende sasa nikawaulize hawa walioko hapa. Naona vijana wawili pale wamesimama. Twende mtazamaji. Habari yako?
Nzuri shosti.
Shosti.
Mzima.
Mzima, sijui za kwako.
Poa.
Tuambie hali ikoje katika maandalizi haya ya miaka minne ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuelekea miaka minne yake ambayo ni kesho hapo tunaadhimisha vipi? Hali ikoje mpaka sasa hivi?
Hali naona kama unaiona hali nzuri. Mapambano wanasema yanaendelea, wanasema nini, eluta continue, si ndio? Mapambano yanaendelea, ndio hivyo, tuna pambaji, vitu vinaingia sasa hivi, tuna katika finishing za mwisho mwisho, screen unaziona, manake takriban katika ufunguzi wa vituo vyote na sehemu zote screen tulizozifunga hapa uwanja huu na screen tumezifunga utofauti kabisa, mradi takriban watu karibia wataingia katika 2000 ya watu wote wote waone kila kitu ambacho kinaendelea.
Kwa hiyo nahakikisha watoto wanaona.
Hakika kabisa watu wataona na watafurahia.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa.
Na mmevuka maji kwa ajili ya kuja kufanya maandalizi haya.
Unaona hali ikoje? Yaani mwamko wa visiwani Pemba ikoje?
Actually kwamba mimi si mkazi wa Pemba na sijui Pemba uzuri, lakini nafikiri mwamko utakuwa mzuri kwa sababu publicity tayari ipo na kila mmoja anajua kinachoendelea ni kitu gani, na nafikiri Wazanzibari wengi wanampenda rais wao, watajitokeza kwa wingi kuja kusikia nini kina happen.
Kesho Chama cha Mapinduzi kinazima nini na kinawasha nini?
Kesho hakika tunazima rangi zote, tunawasha kijani.
Na wewe pia utazima ama?
Mimi nishazima toka mwanzo, tunaanza kufungua miaka 4 na kijani ipo,
We. Sasa tayari.
kijani na rindima.
Haya, shukrani.
Sema kwamba mitano tena.
Haya, habari yako?
Ni salama, habari ya uzima wako?
Nzuri. Je, katika hii shamra shamra ya miaka minne ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wewe hapo umekuja kufanya shughuli gani hasa hapa katika uwanja wa Gombani Pemba?
Hapa katika uwanja wa Gombani Pemba nimekuja kuhakikisha kwamba kila mtu aweze kusikia kila ambacho kimekusudiwa kusikiwa. Mimi ni sound engineer, kwa nitakuwa nikiengineer sound kuhakikisha kwamba kila mtu atakayekuwa katika uwanja huu apate kusikia ujumbe utakaokuwa unahusika katika shughuli hii ya kesho.
Haya, watazamaji wanataka wakuone hiyo sura yako, hiyo sound engineer wa kesho. Kitu kikiharibika baba wanakufuata mbele, angalia hapo vipi?
Ni sawa.
Sasa je, unatuhakikishia vipi haswa kama kesho sauti itasikika Pemba nzima ama itasikika hapa katika kiwanja hichi?
Kutokana na taaluma yangu nina uhakika kwamba sound itasikika pote ambapo nataka kusikika sound, kulingana na taaluma yangu na vipimo vyangu ambavyo nimeshavifanya, na pia sound yetu iko vizuri. Kwa hiyo sina shaka katika hilo, kila mtu atasikia na kila mtu atafurahia. Tupo kwa misheni moja hapa, tunazima zote na kuwasha kijani kabisa.
Kweli nasubirio kesho kama hii utawashi, utazima ama
Ninazima zote nawasha kijani.
kweli?
Haya, shukrani sana mtazamaji. Ulikuwa ni injinia ambaye atatuhakikishia hapa kwanza hiyo kesho hiyo kutakuwa na sauti nzuri itasikika visiwani Zanzibar. Katuhakikishia sana, nataka tuone hiyo kesho kweli ama vipi. Namuona kijana kwa mbali na sana nawe pia unamuona. Tangu muda huo naona anasambaza nyaya katika huu uwanja wa Gombani, na kesho watu wanataka kuzima zote wawashe kijani. Sasa yeye anataka kutuzimia na kijani ama vipi? Twende tukamjue yeye anataka kuzima zote ama vipi? Yaani simuelewi. Kijana oyo.
Oyo oyo oyo,
Oyo oyo. Haya bwana, naona unatusambazia nyaya katika uwanja wa Gombani. Kuna nini eh? Mbona unatuzamia huu waya wa nini?
kuna sherehe zima, washa zote,
Alafu tunawasha nini?
blue tupu hapa leo, kijani kijani kijani.
Kijani bwana. Kwa hiyo tunazima zote tunawasha. Sasa mbona hizi nyaya unatusambazia hivi? Siku utaripuka hapa ama vipi?
Hizi waya kwa ajili ya saundi mziki, sio?
Kwa hiyo kesho hapa wewe unatuwekea vibe.
Kesho vibe kubwa sana patoshi.
Mimi nilikuwa nishaanza kuogopa mtazamaji, naona nyaya tele zimesambaa tangu muda huo anafanya shughuli hizo. Kumbe bwana kwa ajili ya sound music. Kesho bwana, kesho ni sherehe kubwa sana. Usikose mtazamaji wa VOP TV, tutakuletea kuona mwanzo mpaka mwisho. Haya mtazamaji, kesho kama tunavyojua ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 2024 ambapo tunaadhimisha miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kutakuwa na viongozi mbalimbali, wasanii mbalimbali. Hiyo itakuwa ni surprise kwa ambao watafika hapa na ambao wako majumbani. Lakini sasa nyuma yangu hapa kuna kitu ambacho amazing. Sijui ndo kabisa washazima hizo zote wamewasha kijani, sielewi. Lakini ukiangalia kwa nyuma hapa kuna picha ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kuna maandishi mbalimbali ambayo yameandikwa. Hakika hii ni miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha.